Rais Uhuru Kenyatta amekutana na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini humo Wafula Chebukati na kuzungumza huko akisema wao wakiwa wagombea hawana mahitaji yoyote kutoka kwa IEBC zaidi ya kuwa tayari kwa uchaguzi wa marudio Oktoba 26 kama ilivyoamriwa na Mahakama Kuu ya Kenya. Idi Uwesu ana maelezo zaidi.
Rais Kenyatta akiwa na mgombea mwenza makamu wa rais William Ruto amekutana na mwenyekiti wa tume hiyo ofisini kwake jengo la Harambee jijini hapa. Katika mkutano huo, Rais Kenyatta amesema wao wanasubiri uchaguzi tarehe 26 Oktoba na kuitaka tume kuhakikisha inasimamia uchaguzi huo kwa mujibu wa katiba na sheria kama Mahakama Kuu ilivyoamua. Kenyatta ambaye hii leo amehitimisha safari ya miezi miwili ya kampeni kwa kukutana na wakazi wa jiji la Nairobi katika maeneo mbalimbali, ameendelea kusisitiza kuwa uchaguzi siku ya Alhamisi utakwepo na kuwataka Wakenya kujitokeza bila kuwa na hofu.
Na sisi tuko hapa kuwaomba kwa heshima kubwa na unyenyekevu, tarehe 26 ambayo imebaki tu siku 3, wenzetu wa Kayole, jameni, mkubali mjitokeze mtupigie kura. Mimi nataka kuhakikishia ya kwamba kutakuwa na usalama wa kutosha, na kwa yule ambaye atajaribu au atadhubutu kusumbua au kujaribu kupiga au kutisha yule ambaye anataka kupiga kura, angojee aone yale ambaye atatendewa.
Viongozi wa muungano wa NASA wakiwa Kisii wameendelea kuhamasisha wafuasi wao kutopiga kura na kusisitiza kuwa uchaguzi hautafanyika. Kiongozi wake Raila Odinga, licha ya kutangaza maandamano nchi nzima siku ya Jumanne na Jumatano, pia ameeleza kuwa kuondoka kwa Chiloba ni zuga tu, hivyo hawatakubali uchaguzi.
Tuligundua kwamba hiyo kampuni ilikuwa na wameenda weka tena Algurai tena hiyo afasa mmoja wameweka Chiloba amekaa pale. Juzi anasema sasa ametoka, ati amechukua likizo ya wiki 3. Ameshapanga kila kitu, ameshaweka mitego yote, anasema anajiondoa. Isitoshe, leo asubuhi, leo saa 1 asubuhi Chiloba alikuwa kwa ofisi. Hata mpaka wakati huu yuko kwa ofisi. Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Sasa yale yote ambayo wanasema yote ni uongo.
Kwingineko, kwa pamoja mabalozi wanaowakilisha nchi mbalimbali hapa Kenya hii leo wamejitokeza wakitaka Kenya ihakikishe uchaguzi unafanyika na kutaka maafisa wa tume hiyo kupewa ulinzi hasa siku ya uchaguzi.
Chebukati has also hinted at the issue of political interference.
Akizungumza kwa niaba ya wenzake, balozi wa Marekani hapa Kenya Robert Godec amesema wanaheshimu uamuzi wa kinara wa NASA Raila Odinga kujitoa katika uchaguzi, nao wanafanya jitihada za kufanya mazungumzo naye, pengine atasaidia.
We've been engaged in efforts to find a way that will encourage them to join, and we continue to hope they will do so in light of the progress made by IEBC and our shared commitment to a democratic electoral process.
Tumekuwa tukijaribu sana kuona namna gani tunaweza kuwakutanisha na tunaamini itakuwa hivyo, hasa kwa kuzingatia hatua zilizofanywa na tume katika kuhakikisha inatoa uchaguzi huru na wa haki.
Waziri anayekaimu wizara ya mambo ya ndani ya Kenya Fred Matiang'i amekutana na makamishna wa polisi kutoka kaunti zote, ambapo amewataka watambue wajibu wao wa ulinzi na usalama wa Wakenya wote, hivyo asiruhusiwe yeyote kuvuruga zoezi la uchaguzi.
You have a responsibility as well as I do.
Mnao wajibu na mimi vile vile ninao.
Let us tell the country this: we will resist this effort to try and bring disorder in our country.
Tuliambie taifa hivi, tutazuia kila hila za kuleta machafuko hapa nchini kwetu.
All of us, we had the president loud and clear.
Sisi sote tumesikia rais, kila mmoja aishi kwa kuzingatia sheria.
The laws are in place. We are not to protect any part of our constitution.
Sheria zipo mahala pake, hatutavunja hata sehemu moja ya katiba.
The laws are there in the statute books.
Huku kutaka umaarufu chwara wa watu kwamba kila mmoja kujipa haki zaidi ya kusema baadhi ya mambo na anayasema kwa sababu anapigiwa kelele si sawa.
We will abide by the laws. This latest cheap populism where people think it is right to say certain things, and if you say them because you make the most noise, you are therefore right. It's not true.
Wakati hayo yakijiri hii leo, tume ya uchaguzi imepokea shehena ya pili ya karatasi za kupigia kura kutoka Dubai tayari kwa uchaguzi siku ya Alhamis wiki hii. Kutoka hapa jijini Nairobi, Idi Uwesu, Azam News.